Are you looking for a land? Worry no more as West Home present to you fertile and productive land at a very affordable price. The lands are located in Vihiga and Bomet County. They are also around social amenities and have ready title deeds for direct transfer. Get your 50 by 100 at 200,000 Kenyan shillings. West Homes, we deliver your luxury dream home.
Hi guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. So, sijaianza show yangu nikiwa na niko na hali kama hii sababu nimekuwa tu hivi kwa mahali zingine huku. Masi akapiga simu bibi ya Wafula na akasema nataka tuongee kidogo. Na siku hizi mimi ndo niko huku. Sasa mimi nikasema mimi ni nani? Tutapiga story na bibi ya Wafula Masi, but anasema ako na mambo mengi sana ya kushare na mimi. So mimi nikasema mimi ni nani? Ndaweka huko simu na tupee Masi chance yeye naye asalimie watu na atuongeleshe. Karibu Masi.
Asante, umenisalimia tena nafikiri semani.
Leo wewe mwenyewe ukasema ututafute.
Mimi leo Kitoo nikasema nifike huku.
Haya.
Hata mimi nafikiria sijaiongea roho yangu.
Leo hujaongea lugha.
Tangu tuanzane hii mambo na ya Wafula tuanzane nayo.
Mm.
Nione ya heshimu ndoa na hiyo nikasema leo nikutafute nijiongelee roho yangu.
Yeah.
Kwa sababu kwa kila siku nasikia roho yangu inafinyika.
Mm.
Nasikia ni kama hii maneno inanisukumia kwa ukuta.
Mm.
Na unajua kitu kizuri ni kile umetoa kwa roho.
Mm.
Yaani unatoa kwa roho ili uone kama utakuwa relieved kiasi.
Mm.
Sasa mimi maneno ya Wafula inanikula kichwa eti tumekaa kwa ndoa miaka 10.
Mhm.
Unajua mzee, wacha nikwambie kitu. Huyu mzee tukionana na yeye alikuwa hivi.
Mm. Baida ujai tupea ka story, tupee ka story ka Wafula sasa.
Ah, wacha niko, you know it's been a long journey.
Mm.
Journey ya 10 years ukiwa na mwanaume.
Mm.
Unampikia sasa, nimempikia hiyo kitambi unamuona hivyo. Hiyo juu tukionana na yeye alikuwa hivi kama 1GB.
Mm.
Sasa ndiye huyo mimi ile maneno amenionyesha huyo mzee nasikia tu hapana. Sasa nasikia hiyo kitu inaniuma na ati mzee umepikia wakati ametoa kitambi.
Mm.
Ndio hiyo anaanza kutafuta dry bones everywhere.
Mhm.
Sasa wacha nikwambie hiyo kitu inanifanya nisikie roho. Na ananibeba ujinga. Mimi hata nilisema ile siku alikuwa ameniita hapa sitawahi niongea na yeye tena.
Mm.
Ni kwa sababu naona hana heshima. Hiyo ndoa tumeishi miaka 10, niko na watoto watatu kwa hiyo ndoa.
Mm. Mm.
Sasa mimi hiyo kitu nasikia roho yangu ni kama haifurahi.
Masi, kama ningependa kuuliza before that hii story kuje ya Diana na Wafula. Wafula may behave hivi tena huko nyuma, maybe umai mshuku na mtu tena ama maybe umai muona na mtu tena.
Wacha nikwambie kitu. Mimi hiyo ndoa nimekaa kwa miaka 10 na sijui nini nimeingia Wafula.
Mm.
Hajawahi kuwa akibehave venye ana behave.
Mhm.
Hizi tabia yake zake weird za kutafuta, alafu tusiana chenye anatafuta hatuna maana. Ni mtu mwenye ana hata ukimwangalia ukipewa huwezi chukua.
Mm.
Mapua iko huku, iko kwa ulimi, iko hapa imejaa, yani not a respectable girl.
Mm.
Sasa mimi nashindwa hiyo tabia ametoa wapi?
Mm.
Hajawahi kuwa akibehave venye ana behave. Na hiyo kitu hata inafanya moyo wangu usononeke sana. Ni kwa sababu hiyo miaka 10 unajua ukikaa na mtu sana unamzoea.
Mm. Na
Na unamweka kwa roho. Sasa hiyo kitu inanisumbua sana kwa roho.
Wafula alikupea watoto?
Wafula hajanipea watoto.
Mhm.
Na mimi Wafula ile mahali tutakaa na yeye hivi, akuwe na wazazi wake na mimi nikuwe na wazazi wangu, mimi anipee watoto wangu.
Mm. Mm.
Na mimi simpei siku mingi kwa sababu nimeona anibeba ujinga. Ile siku nilikuwa na hapa ananiambia kuna watoto ati nikuje nione watoto wangu na hana watoto.
Mhm.
Unajua nimeona ananibeba ujinga na mimi hiyo ujinga yake ndio sitaki. In one way na feel huyu mzee anakosea roho yangu. Ingine na feel ameni waste sana. Sasa nafikiria sitaki kuongelea na yeye because that is a wastage of years. 10 years si years kidogo. Ukiwa kwa marriage na mtu alafu unaona tu anakuwaste. Ati mnafika mahali anaanza kutafuta dogo dogo, ajui atafute nini. Hiyo kitu nasikia imenikasirisha sana.
Mm.
Sasa Kitoo mimi aone hii video imfikie. Nimempea 1 week.
Ndio si tunasemanga hivi, unaweza mwambia Wafula pale. Ukiona hiyo kamera, Wafula kama ataona.
Wafula, wacha Wafula. Mimi ni Masi na kama unanijua vizuri, sikuwangi aggressive venye niko aggressive. But naona wewe unanisukumilia kwa kona.
Mm.
Mimi hii video ikufikia na ni wewe naambia hivi. Mimi nataka watoto wangu, mimi sitaki kitu kingine kwako.
Mm.
Mimi nataka watoto wangu, mimi niende nikajilelee, wewe uendelee na maisha yako. Na nimekupea 7 days. Kama Wafula hutaki kwenda kotini, mimi nilishe watoto wangu through court. Uniletee watoto wangu. Mimi nataka watoto wangu, na tukiwa na watoto tuongelelee mambo na mama yako na wazazi wako na wangu. Hiyo mambo tumalizane na wewe.
Mm.
Mimi nasikia umenikasirisha sana. Unawezaje waste mtu all those years?
Mimi nakupatia watoto watatu na huna hata heshima. Uniletee hapa wazazi tuongelelea, nichukue watoto wangu, mimi sina kazi yako Wafula.
Okay. Umemaliza.
Huyu mzee anaweza kusa. Ye, mimi nasikia roho yangu imekasirika sana.
Kuna kitu umeongea hapa, Wafula anachukua chukua watoto wadogo hapa nyuma, na kuna swali nilikuwa nimekuuliza. Am I behave hivyo tena?
Hajawahi behave hivyo tena. Mimi for me sijawahi ona akiwa na hiyo behavior.
Okay, am I enda tena outside country? Juu kuna unajua Wafula watu tunasema hawamuamini. Watu wengi husema waamini Wafula, Wafula anakaa muongo.
Labda hata labda amekuwa akinifitia sana.
Am I tena?
Na mimi unajua mimi nikiwa mama wa ndoa, shughuli sana nashughulika, unalea watoto, unafanya mambo ya nyumba boma yako. Sasa hii shughuli yake ya kukua ati namwangalia sana, labda hata ikiangaliwa, labda hiyo ndio tabia anafanyanga. Unajua ukimpata labda hii ni siku ya 40. Unamjua mwizi anashikanga after 40 days. Labda amekuwa akifanya hiyo maneno ni venye hajawahi julikana. Huyu mtu inakaa amekuwa akifanya hizo maneno kwa hiyo miaka. Ni mimi sijawahi jua.
Tuseme you are trying to mean that Wafula amebadilika maybe wakati ameanza kuwa na pesa.
Wakati pesa zimemuingia hivi ndio sijui anataka kwenda suruali ikiwa wazi, hata huwezi elewa. Ni kwa sababu wakati amepata pesa sasa ati tumetulia, ninaona hapo kwa garage kuna gari mbili, ndio ameanza kubadilika.
Oh, saizi Wafula kuna gari mbili.
Sasa hivi Wafula akona, nakwambia na tumetafuta hiyo mbali na yeye, asiwahi kudanganya. Behind every successful man there is a woman. That phrase is very true. Hiyo kitu inakuanga ukweli. Ni kwa sababu usipotuza yule mwanaume, umpe amani kwa kichwa, akikuja unamtibu vizuri, anakula chakula, unamwe maji, anaoga maji moto, huyo mwanaume hawezi kuwa na amani ya kutafuta pesa. Sasa ndio inasemanga hivi, lazima kukuwe na mwanamke mpare, na hiyo ni kitu ya ukweli.
Okay, so kama mimi ningependa kuuliza, tuko hapa wawili na si. Umesema Wafula lazima akuje na wazazi na ukamwambia pale umempea 7 days.
Nimempea 7 days.
Hizi 7 days unataka arudishe watoto.
Hizi 7 days nataka mimi anipee watoto. Tusiende kotini niende juu mimi tukienda kotini nitapewa watoto because hao watoto wote wako under 18 and wanastahili kuwa under care ya mama ya mtoto. Kwa hivyo naambia 7 days akuje tuongelelee hapa anipee watoto wangu. Juu mimi sioni kama kuna kitu tunaweza ongelea na Wafula.
Before that, hapa nyuma ulikuwa umesema kuna video the last video ulisema kuwa unataka Wafula kama anakuhitaji aite familia yake, sijui wazazi, wazee wakuje.
Nilikuwa nimetaja.
Bado hiyo iko ama uli change mind?
Hiyo iko naona unajua mimi naheshimu wazazi sana. Sasa juu wazazi wangu nimewaelezea hii jambo. Juu wazazi kwa nini watoto wakuje likizo nyumbani, nikawaelezea. Sasa niliwaelezea, wakanielezea ni vizuri tuongelelee maneno na Wafula na wazazi wao. Hiyo advice nilipewa na wazazi wangu. Eti usiende kuchukua watoto, wacha tuongelelee hii maneno tukiwa sisi na wazazi wao. Sasa mimi nataka kupea Wafula hiyo 1 week. Alete wazazi wangu tuongelelee hapa kwa hii ofisi, tuongelee na wazazi wake na wazazi wangu. Hiyo maneno tumalize.
If not?
If not, kwa koti akanipea watoto wangu, na atakuwa akilipa shule, atakuwa akiwa responsible kwa hao watoto juu watoto ni wake.
Okay. Masi, kuna kitu ingine kando iko yenye inakuuma iko kando ama ni story ya Diana ndo inakusumbua sana? Juu mi kenye najua huenda waliachana na Diana. Kwa kamera walisema waliachana na sijawaona tena. Kuna kitu ingine inakusumbua ama ni ile tu ya Diana na yeye?
Unajua kitu inanisumbua, boma ukiwa umetunza hiyo boma, hiyo boma inanisumbua. Kui lose after all those 10 years, nasikia hiyo kitu ni kama inanisumbua kwa roho yangu. Lakini mtu kama hana heshima, unaiachilia tu iende. Juu hauna kitu ya kufanya. Lakini na watoto wangu venye wako, hiyo kitu inanisumbua bado. So naomba venye inaweza kuwa mimi nipate hao watoto, kwanza nijilelee watoto, aishi ile maisha anataka. Hiyo kitu mimi nitafurahia.
Wafula alikuwa hapa akasema vitu zenye alikuwa amepea Diana alizichukua. Ni ukweli alizichukua ama ilikuwa kutu?
Unajua mimi hatujaonana, mimi sijaenda kwake. Mimi kwa nyumba ya Wafula sijakanyanga kwa hiyo boma. Tangu ile siku alinichapa na akanifukuza ile usiku, mimi sijairudi huko.
It's the same same day ndiye alikuambia uende ulale, sijui utoke kwa room uingie na
Ni hiyo. Ananiambia ati alale kwa ile matrimonial bed, alale hiyo bed na huyo msichana alikuwa ameleta kwa hiyo nyumba. Na mimi ati niende nikatafute upstairs nilale huko. Nikaona huyu mwanaume kweli nimemfika mwisho. Mimi sijaienda kanyanga kwa hiyo nyumba. Kwa hivyo sasa mimi sioni kitu naweza ongelea na yeye. So far mimi nataka watoto wangu na nimempea 1 week. Otherwise nitaenda kwa polisi ama anipe watoto wangu kwa FIDA. Na akuwe na take all full responsibility ya watoto. Juu hao watoto ni wake.
Pia kama ningependa kuuliza Masi, hamwezi itana tu mkae chini Muone juu Wafula unajua sometimes anachichocha mara oh Mluya, mara Mluya ako na pesa, mara niko na lawyer. Hamwezi itana tu tuseme mkuwe na meeting yenu alafu muelewane muone kama mnaweza sort before maybe mpelekane kwa court ama muanze.
Unajua kitu iko hapa? Kitoa ile kitu iko hapa. Kitu moja Wafula amesahau. Ati pesa sio kila kitu. Na hiyo kitu nimeishi kumwambia. Pesa si kila kitu. Pesa sio ati sabuni ya roho, ati unaweza kuwa na pesa ikupee raha. Unaweza kuwa na hiyo pesa na una raha moyoni. Sasa hiyo pesa yake aiweke kando kwanza, akianza kuongelelea ati ako na pesa, mimi nirudi juu ya pesa.
Ya pesa.
Kwa sababu si kuolewa na pesa. Niliolewa na yeye bila pesa. Hakuwa na hiyo pesa, na hiyo mwili yako nayo hakuwa na hiyo mwili. Sasa mimi asinitajie ati pesa, hiyo pesa anaringa nayo, mimi asinitajie. Ni kwa sababu hiyo mali tumetafuta na yeye. Kwa hivyo hiyo pesa haiwezi fanya mimi nirudi kwake. Hiyo ndio kitu iko. Ni ile heshima na ile watoto yetu, hiyo ndio hata kitu naweza fikiria, lakini si kwa saa hii, si kwa huu muda.
Kama mimi ningependa kukuuliza sasa, tuseme maybe niko kwa upande wa Wafula. Yaani kama sijasema niko, lakini swali tu kama Wafula angekufanyia nini ama angefanya nini ndo uone hii tunaweza ongea.
Hiyo swali ni ngumu, ni kwa sababu nikiwa pia mzazi nafikiria juu ya watoto wangu, lakini mimi hata mimi ningetaka muda wa kufikiria vizuri, ili kwanza nimsome vizuri, nione ile mienendo ako nayo, ama hiyo ndio tabia amekuwa akifanya. Kwanza na mimi ningetaka muda nisome huyu mtu vizuri sana. Nisome kama hiyo tabia ako nayo. Unajua unaweza rudi kwa mtu.
Endelea tu kuongea ni confirm kama microphone yako inafanya. Ehe.
Ni sawa. Unajua unaweza rudi kwa mtu, kumbe ile tabia hajaacha. Kwa hivyo mimi naweza taka pia kupewa muda. Nikisema ati mimi narudi kwa Wafula, sasa kila kitu iko sawa. Mimi pia naweza taka muda. Kwa hivyo siwezi rudi ati nirudi tu hivi. Pia nataka muda nifikirie vizuri, ni ili niweze kusoma huyu Wafula vizuri. Asikuwe anaficha, anajificha na hiyo ndio tabia anafanya. So mimi naweza taka nimsome vizuri kwanza before hata kama tuongelelee nirudi kwake, nirudi kwa boma yangu, naweza taka kwanza muda. Ni kwa sababu inataka kujua hii tabia, kwa sababu hajawahi. Either ni mimi sijawahi jua ama ndio ameianza. Sasa hiyo ndio kitu naweza taka kujua kwanza. Juu labda amekuwa akifanya hivi na sijui. Ama ndio ameanza hii tabia, labda sijui kama ameiacha ama ataendelea tena nikwaze roho yangu. Sasa mimi naweza taka muda kiasi.
So mi nasikia alikuwa anasema ana hii process ya kwenda wapi? Kwenda inaitwa aje?
Kotini.
Si kotini, kwenda London.
Oh, London.
Ilifaa aende kazi ama ilifaa aende? Wewe ulikuwa umejua kuwa ilifaa aende London?
Mi hiyo kitu nilikuwa nimejua, lakini sikuwahi fikiria na mafikiria yangu eti kuwa anaweza enda na mwanamke akitoa huko.
Kuwa anaweza enda na mwana.
Kwa hivyo hiyo kitu inanipea makwazo ati huyu mwanaume amekuwa akifanya hiyo tabia. So mimi kuongelea na yeye kurudi kwa boma, hiyo ni kitu itachukua muda sana. Ni kwa sababu labda huyu mwanaume amekuwa akifanya hivi. Ni kwa sababu hakuna venye anasudia tu nifanye hivi na ikuwe ni hivi. Hapana. Hiyo kitu amekuwa akifanya, hiyo ndivyo mafikiria yangu.
Kama kitu alikuwa akiplani.
Ni kitu ameendelea amekuwa akifanya. So ikakuwa ni ile siku tu nikamshika na ile kitu. Ama tukakutana na nyinyi pale kwa ile barabara na tukamshika na ile kitu. Otherwise labda singewahi jua. So mimi mambo yake ya kurudi kwa boma kwa saa hii hapana. Nataka nimsome vizuri nijue kama ako kwa line. Kwa sababu hii kitu ya kukwaza roho ya mtu, roho ya mtu unajua ni kitu ya dhamana sana. Ukikaa una amani, mtu anakuweka hivi hivi, ajui uko wapi, na siku hizi na mambo venye ni mingi, maugonjwa tena. Hapana. Hiyo kitu inafaa.
We, kumbe umepitia mengi.
Nimepitia mengi sana. Sasa nikiona I'm wasted na mimi sitaki kumpea chance na nimempea 7 days aone hii video. Akuja niletee watoto tuongelelee, anipee watoto wangu. Kwanza akae na hao Diana wake, mimi hata sitaki kujua.
Ama huwezi maybe tumpigie simu umwambie kwa simu ama
Hapana, ataona kamera ama utamwambia.
akijua uko hapa atakuja, si ndio?
Na sitaki kuongea na yeye mimi. Mimi sitaki kuongea na Wafula. Hapana. Ataona kwa kamera ama ajue venye ataona hata ama utamuelezea ya kwamba nimempea 7 days akuje na wazazi anipee watoto wangu. Tumalizane na yeye kwanza, mimi ninataka muda ya kufikiria.
So sasa ni wazazi ndio wanakupressure, wanataka watoto waende likizo.
Okay, hapana, lakini ni vizuri watoto kwenda kusalimia wazazi wako, pia wamekulea. Ni unajua ni vizuri kupeleka watoto nyumbani, wanasalimia wazazi, wanajifunza mambo ya mikono. Ni vizuri kupeleka watoto nyumbani wakati wa likizo. Unapeleka watoto wanafanya mambo ya mikono yenye hawajazoea huku Nairobi, unawapeleka nyumbani kwa muda.
Hiyo nayo ni ukweli. Pia watoto wajuane na wazazi.
Yeah. Kabisa.
Masi before tukimalizia, hata kama maybe kuna kitu ulisahau ama kuna message unataka kupeana hapo nje, Unaweza angalia hiyo kamera upeane kitu yote uko nayo, maybe kuna watu wanaweza kusaidia ki advice, kimawazo na kwa kitu ingine.
Okay, mimi kuna jambo moja ama mbili
Angalia tu kamera waambie watu.
naweza sema kwa kamera ama nipate advice. Kama saa hii kwa najua mmejiangalia venye nyenye nimepitia sana. Naweza taka hii boma yangu naweza taka kuitunza, lakini kwa side nyingine nasikia tu roho yangu imefinyika. Nikiwa mama, nikiwa pale, nikiwa na watoto, sijui ni which direction is the best. Kwa sasa kwa advice yenu naweza itaka, lakini pale nayo naweza sema maneno mawili matatu labda ya kusaidia mtu ako pale. Ukiwa mzee kwa boma, nafikiria ni vizuri kuheshimu ndoa yako. Na ukiwa na bibi pale ni vizuri kuheshimu bibi yako mwenye mmepata watoto na yeye, mheshimu hata kama unafanya mambo zako, lakini mheshimu. Ni hayo tu naweza sema kwa sasa.
Hiyo tu naweza ongea. Mimi sina lingine la kuongea. Mi maybe mimi nimalizie story yangu. Mimi sina lingine. Mimi nimeshukuru umekuja. Tumekuwa na Mercy hapa tukipiga story na yeye, na yeye kitu imemleta hapa ni kudeliver message kwa Mr.
Nimeshukuru pia kwa wakati wako.
Wafula, kuambia Wafula kenye anataka, na Wafula amepewa just only 7 days. Hizo 7 days ni za Wafula, aidha akuja na wazazi wake ama familia ya, umesema wazee, wazazi ama wazee.
Yeah. Anaweza kuja na wazee na mzazi mmoja labda.
Ndo mkae chini muongee.
Na mimi nikuje, ndivyo tukae chini tuongee.
Sasa hii okay, ningependa kuuliza watoto. Hii meeting ya kukuja na wazee ni ya kuongea kuhusu nini? Ni ya kukuletea tu watoto ama kuna bado mna have kudiscuss?
Okay, hata kama itakuwa ya kuchukua watoto, lakini tuta discuss tu. Unajua wazee wakiwa tena wazee ni wazuri.
Oh, mnaweza ongea hata maybe kuna kulea watoto, kuna vitu zingine.
Unaweza ongea kabisa. Kuna mambo mingi tunaweza ongea wazee wakiwa. Kabisa. Kuna mambo ya kulea watoto, kuna mambo mingi ya boma tunaweza ongea na wao. Mambo ni mingi ya kuongea hiyo siku.
Lakini pia wewe nakuona. Mercy, wewe pia mimi naona unapenda Wafula.
Unajua huyu mzee kwa kweli unajua ukikaa na mtu miaka 10 si kidogo. Hiyo ni miaka mingi ya kukaa na mtu.
Naona unapenda Wafula hivi.
Lakini sasa mimi hata ni watoto
Mimi naona tu Wafula akikuja na wazao ongee tu vizuri. Wewe unaingia kwa gari ya Wafula mnarudi huko kwa nyumba ya Wafula.
siwezi ingia kwa gari yake. Hiyo gari amenunua tukiwa na yeye.
So
Tulienda na yeye kununua hiyo gari. Hiyo mali amepata tukiwa na yeye. So si mali ya Wafula inanifurahisha. Ni ile boma nataka kutunza na watoto wangu wa grow at least vizuri, lakini sasa ikishindikana imeshindikana.
Oh.
Hauna otherwise.
Sawa, mimi nimeshukuru Mercy.
Nimeshukuru pia kwa muda wenu.
Sawa sawa.
Asante sana.
Mimi nimesema asanteni sana. Mercy amejiongelesha na hope Mr. Wafula umesikia haya yote. Mimi sina lingine na maybe tukutane next time tukiona wanaweza kuwa wanaongea nini ama tukipata mambo mengine mageni. Mimi nimesema asanteni sana na tukutane kesho. Bye bye.
Are you looking for a house to rent or are you planning for a vacation? West Home got you covered. We've got a 2-bedroom apartment at La Lucia Court in Kileleshwa. The apartment is around all social amenities. The apartment has got a lift, ample parking, plenty of water, CBD view, and it's also under 24-hour CCTV surveillance. The rent per month is 80,000 Kenyan shillings. West Homes, we deliver your luxury dream home.